Okay, mtazamaji wa Bongo5 TV, ndani ya studio tunaye Mamnoz, binti mjasiriamali, anafanya biashara ya viatu na biashara yake ilianza kwa mtaji wa shilingi 40,000 tu. Yani unajua ile yani from zero kabisa kule, na sasa hivi tunavyozungumza na ameajiri vijana. Tutapiga naye story mawili matatu kuhusiana na uthubutu wake na mambo mengine mengi kuhusiana na maisha yake. Mariam, mambo vipi?
Poa, habari?
Safi, karibu sana Bongo5.
Asante, nashukuru.
Okay. Labda kwa ufupi kidogo, hebu tuambie kwanza Mariam ni binti wa namna gani?
Okay. Mimi ni binti ambaye nimetokea kwenye familia ya kawaida, familia ya babu na bibi, ambapo nimekulia maeneo ya Sinza na nimekulia pia maeneo ya Bunju. Nimesoma elimu yangu ya msingi hapo Sinza Palestina. Nimesoma sekondari Bagamoyo. Pia chuo nilichukua diploma ya librarian 2014 mpaka 2017 nikawa nimemaliza hiyo diploma. Yes, lakini kiu yangu haikuwa diploma. Ilikuwa at least nipate degree na kuendelea. Lakini tayari nilishashikwa mkono, nikafika pale nilipo, nikashukuru. Na Mungu akanisaidia hiyo 2017 nikapata opportunity ya kufanya kazi na kampuni ya DSTV kama call center. 2017 nimefanya nao kuanzia mwezi wa 9. Nikaa nimeona ni apply kwa sababu tayari nishapata kazi kidogo, ni apply kazi na nifanye ni apply, sorry. Yes, ni apply chuo. Nifanye course ambayo nipo nayo interest. Nika apply course ya Bachelor of Mass Communication and Public Relations Tumaini University ya pale Mwenge. Yes. Kwa hiyo 2017, 2018 nikaa nimemaliza mwaka wa kwanza. 2018, 2019 niko semester ya pili, mwaka wa pili. Yes.
Mambo yanakwenda lakini
Mungu anasaidia kwa sababu kama unapata nafasi ya kupata kuanzia 10,000, 20,000 per day nje ya mshahara wako, tunasema Mungu anasaidia, mambo yanakwenda. Yes.
Okay, nirudi kwako kwenye product yetu hapa, maana leo ni binti wetu wa nguvu, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu unajua ni mara chache sana mabinti kama wewe, mara nyingi tumezoea mpaka mpate mtaji mkubwa ufanye biashara ufanye nini, lakini wewe umekuja na product ya bidhaa za viatu ambavyo unaviuza. Labda utuambie tu kwanza, idea ilikujaje mpaka ukaamua kufanya biashara namna hii, biashara ya viatu?
Idea ni muonekano wangu na ile kupenda kwamba niwe mfanyabiashara. Actually, sikuanza kama serious issue. Nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuvaa nguo yangu ya juu na chini vinafanana. Kazini wakati nimeanza kazi 2017 hiyo. Wakatokea vijana ambao wanapenda vile navaa. Wakaniambia niwe nawaletea viatu namba kubwa design ile, yani zilikuwa ni raba za kiume zile. Vans, mara nyingi nilikuwa napenda kuvaa Vans black, green, yani nachanganya vile. Si unajua Vans ni kiatu brand kali. Yes, haichoshi, haizeeki. Yes. Kwa hiyo nikaanza nao wale kwa kama wanne. Baada ya wale ndio wakawa wananitangazia kwa wengine. Kipindi kile kilikuwa hakuna WhatsApp status. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauza kwa kubeba tu mzigo wangu na kupeleka, labda nabeba viatu 5, 7, napeleka. Nashukuru Mungu sikuwahi kurudi na kiatu nyumbani. Ni nakuwa charming, mtu akiniambia kwamba hana hela, naambia nakukopesha. Kwa sababu najua simkopeshi kama nayemuuzia cash, pale naongeza hela kidogo ili ikikaa ikirudi irudi kubwa kiasi. Yes, na nilianza na mtaji wa 40,000 na uaminifu. Nilikuwa nachukua viatu nalipa viwili nakopa viwili. Nalipa vitatu nakopa vitatu. Nilikuwa sitaki kukosa yule mteja, yani asikose sana, kwa sasa sina hela, no, sikuwahi kukubali. Lakini nilivyopokea mshahara wangu wote nikauweka kwenye biashara. Lakini bado ikawa ni biashara ile ya kubeba kwenye mfuko, sikuwa na frame. Baada kama miezi miwili ndo nikabahatika kupata kibanda, lakini kile cha chini. Basi nikawa na kijana ambaye ananichukulia mzigo, anaweka pale na mwingine nabeba mimi. Baadaye Ndo nikaweza sasa kumudu kuweza kumiliki frame. Nishakuwa na frame mbili. Moja ya viatu vya watoto, nyingine viatu vya kiume, vya kike, raba. Yes. Na huwa napenda kutumia nafasi. Kwa mfano, juzi kati alikuja Hamisa Mobetto ofisini kwetu.
Ah, uko vizuri kwa kweli.
Yes. Yule mpiga picha ni rafiki yangu, naye huwa anamvalisha viatu. Basi akaongea naye pale, akamwambia huyu anaitwa Mamnouzi bwana, anatuvalisha sisi viatu hapa. Akamwambia okay, mnione. Kila siku huwa nakuwa na picha ya viatu vipya kwenye simu zangu. Kwa hiyo nikamuonyesha pale, akachagua viatu, akaniambia niletee 1 2 3. Namba 40, anavaa namba 40 ya Hamisa Mobetto. Basi nikamletea raba, nikamletea na kiatu kirefu kimoja. Nashukuru.
High heels kama mnavyoita wenyewe.
Yes. Alivipenda. Kana basi tutawasiliana. Na mteja wangu mwingine ambaye nampenda, yani ukiachana kwamba ni dada, ni mshauri, ni rafiki, ni mteja, Nancy Sumari.
Ah, okay. Pia kumbe ni mteja wako wewe au?
Yes, ni mteja wangu yeye na mtoto wake. Na yani ananyenyekea. Mimi ni mtu wa kawaida. Lakini akiwa na mimi ananiweka position kama yeye. Yes, huwa nakuwa happy sana nikichati naye, nikiongea naye. Hata vile akinipigia tu simu, wow, napenda yani kwamba mam, leo to meet. Mam, niletee hichi kiatu. Yani sometimes unaona kabisa hichi kiatu Nancy hakimtoshi, lakini anakwambia fine, nitachukua. Yani inakuwaga I can't explain. Lakini yes, hivyo.
Anakugusa kinamna gani? Kwa sababu feeling kabisa zile yani. Unajua, by the way ni machozi ya furaha kwa sababu namna anakugusa. Anakugusa kiasi gani Nancy kama unavyozungumza?
Ukimwangalia Nancy ni mtu mwingine kabisa yani. Sio mtu ambaye anaweza kununua viatu vya mwenge. Si ndio eh? Lakini anakwambia nataka viatu ambavyo sio rangi ya kung'aa. Nitumie tu picha. Na unamtumia picha nyingi lakini ya lazima anachukua. Sometimes namwambia Nancy nakupatia kama ofa, anakwambia no, I need to pay. Sasa vile yani kwamba unamwangalia unajua sizungumzii kwa ubaya, lakini mtu hata mimi ukinipatia ofa nachukua. Siwezi kuambia I need to pay. Nitachukua nitakwambia asante. Lakini Nancy hayupo tayari kuchukua kitu kwako bure.
Kabisa.
Yes, na nilikutana naye siku ya wanawake. Ilikuwa mwezi wa 3. Kama sio tarehe 8 mwezi wa 3.
Tarehe 8 mwezi wa 3 ya.
Yes, ni ambassador wa DSTV. DSTV iliandaa event kwa ajili ya wafanyakazi tu wa kike na maambasada wetu. Kwa hiyo Nancy akawa kama mgeni pale. Wakawa wametoa chance ya watu kuongea wanne. Kaongea kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne nikawa mimi. Kwa hiyo aliguswa na story yangu kwamba nilivyojielezea kwamba mimi ni brand. Kwanza nikamwambia watu jamani mimi ni nani? Watu wakanitaja Mama Mnouzi. Ha, haelewi yani ni nani. Okay, kwa hiyo nilimuomba nikamwambia Nancy, mimi naomba nikuvalishe kiatu. Nilimuomba kwa nia ya kumvalisha free, lakini alikataa. Ananiambia I need to pay. No. Yani even sometimes anakaa, unajua anakuwa ni mtu wa mambo mengi eh? Lakini akuachi. Anakwambia anaomba viatu. Tukutana pia Mlimani City, tulikuwa tuna launch filamu mpya ile Avenger.
Avenger, yeah.
Yes, alikuja. Lakini alikuja kwa nia kuangalia movie, still bado akaniuliza umebeba viatu tuangalie. You see?
Yeah.
Yani hivi hivyo yani kwamba ananisupport is too, yani too much. Yes. Mume wake nahisi alishamwambia kwa sababu ameniona, alikuwa na mume wake akamwambia hivi, Miss Mamnouz, okay, unajua mtu akitikia is like kama alishakusikiliza na nimekuja hapa pia na wewe ulivyoniambia is like kama tulisha meet au ulishasikia story zangu.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni mtu ambaye nahisi anajaribu kunipush, anatamani anione sehemu na mimi sitomwangusha.
Kabisa.
Tutafika kwa uwezo wa Mungu. Yes.
Hongera sana. Hii ni story nzuri sana pia ya kuinspire vijana wengi, wengi sana ambaye wanachukulia poa vitu ambavyo viko ndani ya mioyo yao kwa sababu
Yes, kufanya kitu ni kuthubutu. 2017 mimi nilikuwa na 21, 20, 20 years.
Yeah,
Now I have 22. Yes. Kwa hiyo nilianza nikiwa na miaka 20. Na usitegemee wakati unafanya biashara wale watu ambao ulikuwa unahisi ni wa karibu watakusupport. Support utapata nje. Alafu wale wakishaona okay, ndo yeye amesimama. Amini watakusupport. Mimi nilianza biashara yangu sikuwa nimewashirikisha nyumbani, sikutaka kuambia, sikutaka kuwaomba mtaji kwa sababu unajua biashara bwana ni riziki mafungu mawili, sio saba. Kupata au kukosa. Unaweza ukainvest ikapotea. Unaweza ukainvest ukafanikiwa. Yes, kwa hiyo mimi nilitaka tu nianze na kile kile cha kwangu. Sasa hivi mimi yani mtaji wangu ni mkubwa kiasi kwamba nikisema kwamba nao nataka nifungue kibanda kingine, nitakuwa
Sasa, by the way una vibanda viwili kama ulivyosema.
na cha vitu vya watoto ambao ni nauza ndala pale slippers, nauza raba, nauza viatu vya shule na pia huwa nakuwa kwa msimu. Ikifika kama sasa hivi hakuna uhitaji sana wa viatu vya shule na kuga navifanya sale. Kuna vijana wengine pale na wenyewe wanauza, kwa hiyo nawauzia bei ya jumla.
Wewe ndio mfanya biashara sasa. Yeah, mfanya biashara kai na product isiyokuwa na mpango dukani by the way.
Yani kwa sababu viatu vya shule vile vinaharibika, yani vinakuwa vinabandika vile vingozi.
Yeah.
Kwa hiyo naogopa hicho kitu. Na it is better nipate a half na wenyewe wapate a half. Kwamba ile nitanunulia viatu vingine, ile faida niliyokosa kule nikiweka huku nitapata.
Okay. By the way, kama ulivyoanza ulianza na 40,000. Sasa hivi mtaji umekuwa mpaka ngapi sasa?
Actually huwezi ukasema imekuwa paka ngapi.
Na lakini kwamba ukipima una
Si, no, sio kupima. Lazima kila mwezi nijue nimeongeza shilingi ngapi kwenye kimtaji. Kwa pale ninachomoa, kama naongezea ada, kama nalipa rent, kama nafanya my own shopping. Kwa hiyo lazima niwe najua. I have more than millions.
Yeah, mamilioni hapa.
Sio mamilioni, millions.
Yes, yes, ndio hivyo 2 3 5, yeah.
Like 2, 3, 5, 4, etc. Yes.
Okay. Labda milioni 3 4 kwenye 40,000. Hongera sana kwa kweli, hongera. Thubutu by the way.
Yes, nimejaribu na nimeweza, na sio kwamba nimeweza mimi peke yangu, ni Mungu. Yeah.
By the way, umeniambia una vijana sasa hapa unafanya kazi. Hufanyi kazi na mabinti kama ulivyozungumza. Una vijana wangapi na ni kwa nini unafanya kazi na vijana?
Okay, sasa hivi ninao watatu. Mmoja
Na wamekuzidi umri ama wadogo?
mdogo ana miaka 29, wengine wote ni wakubwa.
Kwa wote wamekuzidi umri.
Na wenyewe niliwakuta pale pale. So ni wale watu ambao walikuwa wananiuzia na wenyewe viatu bei ya chini. Kwa wakiniuzia vile mimi nauza bei ya juu kidogo napata faida. Kwa hiyo nikaona nimefika stage fulani, acha nirudishe na kwa shukrani. Yes.
Kwa umewachukua sasa.
Ya ninao pale.
Ni vijana wako.
Ni vijana wangu. Mmoja ni miaka 29, mwingine 31 na mwingine 31. Kwa sababu wakipata matatizo huko, napigaga simu mimi. Ya, na sijabahatika kupafahamu kwao hata mtu mmoja. Miaka 2 sasa hivi. Lakini sifahamu familia zao.
Lakini wewe unafanya nao kazi miaka 2, wako chini yako, na maana kila kitu ni wewe.
Yaani hata kama mtu anataka kama kuna mmoja alikuwa anataka kubatiza kijana wake. Wananitaga dada yake. Dada yake mimi nimekwama, nataka kufanya 1 2 3. Nikamwambia sasa hivi na mimi sipo vizuri, nitakuchangia kiasi fulani. Akaniambia hiyo mbona nyingi sana inatosha. Actually, napenda kufanya kazi na vijana wa kiume kwa sababu cha kwanza heshima, cha pili ule utayari wao kufanya kazi na mimi, cha tatu ni watu ambao wako faster, na mimi huwa napenda vitu vya haraka haraka. Mtu akiniambia nataka kiatu, napenda apate. Kwa hiyo nikafikiria kufanya kazi na mdada, hata kwambia bado sijapaka hiki, sijafanya, sijachana nywele, nywele zangu hazina dawa. Kwa muda mwingine pia wanakuwa wanakatisha tamaa. Yaani sisi wasichana tunakatishana tamaa. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria, na napenda hata ninapoendelea nitafanya kazi na watoto wa kiume tu. Kutumia mitandao ili kunufaika nayo, Nadhani cha kwanza kabisa ndio mtaji, yani ukiachana na kupata kipato, mtaji pia ni customers. Customers wangu mimi kama mwenyewe binafsi napata kwa kupitia WhatsApp status. Yes, napata Instagram na account Instagram ambayo ni Mamknows, na pia namba yangu ya simu ndio wateja wangu. Kwa hiyo na huwa napata viewers wa WhatsApp status kama 160, 170. Kwa hiyo hata nikiposti viatu 10 hakuna kitakachobaki. Sana sana yani utaangalia sekunde, nani aliwahi kucomment anakitaka, yupi ambaye amechelewa, hata kama amekitaka wote. Yes, naangalia yule ambaye amewahi kucomment kabla ya mwenzie. Yes, kwa hiyo mimi mitandao ya kijamii ni duka langu la pili.
Kabisa. Okay. So plan zikoje sasa? Future ukiangalia sasa, bila shaka unataka kukua zaidi sasa.
Okay. Ya, na bado sijakuwa kwa sababu eneo ambalo nafanyia kazi sio eneo ambalo ni dream yangu. Ni eneo ambalo ndo mtaji wangu ulipo pale, kwamba mkono wako bwana umeishia hapa, fanya hivi. Lakini na plani nyingi na kubwa, lakini sio kwa mwaka huu. Nategemea nikimaliza shule ndo nikue zaidi, kwa sababu ada, masomo, assignments, research vinataka concentration kubwa sana, na huku biashara. Kwa hiyo sometimes nakaa nasema acha nitulie hapa nilipo, ni mahali ambako nikisema nipige hatua nyingine nakuwa ni mtu mwingine tena. Kwa mimi nikimaliza shule yangu nitarudi kwenye biashara yangu. Yes, na nina plan niwe mbali zaidi, niwe na at least hata mimi naweza kuchukua mzigo wangu mimi kama mimi. Bado sijaweza kufanya hivyo, yaani kutoa nje bado sijaweza. Mara nyingi nachukua hapa, nampa mtu hela aniletee. Yes.
Kama unavyozungumza plani ni hivyo kwenda mbali zaidi na kufanya vitu vikubwa zaidi, lakini pia mitandao ndio duka lako, ndio kila kitu, pia namba yako ya simu. Usumbufu vipi vijana, usumbufu ukoje? Na
Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo hata kama nisingekuwa nafanya biashara vingekuwepo. Kwa hiyo njia ambazo ningetumia kuvishinda vile vishawishi hata kama nisingekuwa mfanya biashara, ndio zile zile njia ambazo natumika kuvishinda vishawishi kama namba yangu inavyokuwa katika biashara yangu. Hawakosekani, kwa sababu umeshakuwa msichana, kila mtu anaona lile tunda bwana limeanza kuiva. Hata kama halijaiva bwana, mimi naweza kutumia chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vipo na ni vingi. Wateja wangu wa kike wanaweza kunisumbua labda kwenye malipo, lakini wateja wa kiume ni waaminifu kwenye kulipa. Ila swala linakuja usumbufu mwingine tena. Yes. Lakini yani vitu kama hivyo vipo tuseme. Yes, unatumia tu njia zile zile kuvikopa kama mtu wa kawaida ambaye sio mfanya biashara. Kila mtu anakutana navyo. Kwa ukisema wewe ndo wa kwanza sio kweli. Mimi labda naweza kuwa hata wa 50, wa 90. Kwa njia zile zile ambazo natumia kuzikwepa ndo zile zile kama mfanya biashara nazotumia kuvishinda.
so unawaambia nini sasa vijana, kuna dada wenzako kuhusiana na uthubutu wa namna hii, na kwa ujumla lipo una comment gani kwenye hili unalolifanya na kwa vijana sasa?
Mimi kwanza kabisa ni mtu ambaye huwa napenda kuwasupport watu ambao wako karibu na mimi ambao wana interest ya biashara yoyote. Nilishakuwa na marafiki zangu ambao nafanya nao kazi, nikawashawishi, na kuna baadhi ambao nilishare nao mtaji, nikampa tu anza, ukifanikiwa utanirudishia. Hata siku ya wanawake nilielezea hicho kitu na walikuwepo pale. After that walinishukuru kwamba fanya, ukinufaika, ukipata nirudishie, ukifeli na mimi nitakuwa nimefeli, usiniangushe. Kwa hiyo huwa napenda mtu ambaye anajaribu. Unajua kujaribu ndio kushinda, ila ukishindwa haimaanishi umeumbiwa kushindwa. Jaribu tena, nyanyuka, simama, pambana, utaweza. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, tusisubiri kushikwa mkono, tusisubiri kuwa na mtaji mkubwa. Anza pale pale ulipo.
Hata kama ni una 1000, tafuta biashara ya 700, 600 ambayo utakuza ile 1000. Yes. Yani kwamba issue kubwa ni fanya, kaa ndani yake, simama wewe, utafika.
So Mwenge unapatikana wapi sasa? Maana umetaja mitandao yako ya kijamii, labda uimention upi afu ueleze Mwenge unapatikana wapi na
Okay. Mwenge kuna ghorofa moja limeandikwa ile Retro Mall. Kuna supermarket pale Min inauza sana vifaa vya ndani vile. Chini hapo ndo kuna frame yangu. Na upande wa huku nikwambia nina frame na nina kibanda opposite, yani vinapoangaliana na kibanda hicho cha vitu vya watoto. Viatu vya watoto vya shule, vya kawaida hivi slippers, hizi raba za watoto. Ya, ndo nipo hapo Mwenge. Kwa hiyo pale hata mtoto akifika akiulizia Mom Knows, yani vijana wengi sana wananifahamu pale Mwenge. Nahisi karibia wote, labda kama ni wageni. Lakini wale ambao wanapanga viatu pale wote wananifahamu kwa sababu tangu 2017 nipo nao, hii ni 2019. Na ni mtu ambao naishi nao vizuri sana. Kwa upande wa Mwenge napatikana hivyo. Lakini mimi ni pia napatikana muda wote. Napatikana muda wote hata nikiwa class, mtu akanipigia simu nahitaji kiatu. Natoka kwa sababu najua vile vitu nitavisoma kwa baadaye, lakini mteja sitompata tena kwa baadaye, atakuwa ameondoka. Kwa hiyo naondoka darasani, nakuja namhudumia mteja. Akishaondoka na mimi narudi darasani.